Ya afya, kutumia bajeti ya serikali peke yake haitoshi. Kuna umuhimu, lazima sasa tujipange vizuri kuhakikisha kwamba tunawafikia wote kwa kupitia mpango wa bima ya afya. Sasa hivi tulipo tuna asilimia 20 tu ya Watanzania wote ambao sasa hivi wako enroll katika mfuko wa bima ya afya katika form 1 ama nyingine. Bado ni ndogo sana. Wenzetu wa nchi ya Philippines wako katika zaidi ya asilimia 80. Sasa lazima sasa tuweke mikakati vizuri kuhakikisha kwamba tunapanua wigo na tuende zaidi mbali ya hawa ambao katika formal sector, tuende katika sasa katika informal sector. Fedha nyingi ziko katika informal sector. Tunahitaji kwanza tuweke utaratibu mzuri tuweze kuwafikia na kuhakikisha kwamba na wao wanaweza kupata nufaika na mfumo huu wa bima, matibabu kwa kadi, CHF, NHIF, waweze kuwafikia wale na wao waweze kujiandikisha na kuweza kunufaika, na hii itatusaidia na sisi kuweza kupata fedha kuweza kuendesha sekta ya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine ambalo nitaka niligusie, Wizara ya Afya ina taasisi kama tano lakini haina uongozi wa kudumu. Moi, hospitali ya mifupa Moi, hospitali ya Muhimbili, hospitali ya Ocean Road, bodi ya madawa MSD na taasisi ya chakula na lishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima serikali kuwa inatambua kwamba kuna watu watastaafu, kuna watu wataondoka, lakini haiwezekani unakuta taasisi inachukua miaka miwili mitatu bila kuwa na uongozi wa kudumu. Tunaweka watu wanakaimu zile nafasi, wanashindwa kufanya maamuzi magumu, wanashindwa kutekeleza mipango ambayo wao wangeweza kuitekeleza kama wangekuwa ni substantive position. Mimi nilikuwa nataka kupata jibu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri, ni kwa nini taasisi tano ndani ya wizara hazina viongozi wa kudumu? Kama wanaona hawa walikuwepo hawatoshi, waondolewe, mchakato iende haraka na tuhakikishe kwamba tunapata viongozi wa kudumu katika hizi taasisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo nilikuwa nataka kuligusia ni viwango ambavyo vinatolewa na serikali kwa ajili ya huduma za afya katika ngazi ya zahanati. Kuna kiwango cha fedha ambacho serikali inachangia. Katika ngazi ya kituo cha afya vile vile, ngazi ya hospitali na vile vile katika ngazi za hospitali za rufaa. Hivi karibuni serikali ilipandisha hadhi baadhi ya hospitali za wilaya kuwa hospitali za mkoa na baadhi ya hospitali za mkoa kuwa hospitali za rufaa. Lakini kiwango ambacho cha fedha zinazotolewa kwa hizo hospitali bado ni kile kile cha viwango ambavyo vilikuwepo awali. Sasa nitaka nipate majibu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri, ni lini sasa watatekeleza huo mkakati wa kuhakikisha kwamba hivi vituo vya afya, zahanati na hospitali vinapata kiwango ambacho kinaendana na mazingira ya sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine ambalo nilikuwa nataka kuligusia ni mpango wa damu salama. Ni mpango ambao na mimi nilikuwa ni sehemu yake kama mmoja wa waanzilishi wa mpango wa damu salama. Ulikuwa unakwenda vizuri, lakini sasa hivi umekuwa na changamoto kubwa sana ya ufinyu wa bajeti, na hususan baada ya wenzetu ya serikali ya Marekani kujitoa. Sasa nitaka kupata, na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri ni mmoja ya timu ambao tulikuwa ni timu ya anzilishi wa mpango huu. Tumefanya kazi kwa pamoja tukiwa ndani ya Wizara ya Afya kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni mpango ambao na yeye mwenyewe binafsi anaujua vizuri. Sasa nitaka kupata majibu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri, ni mkakati gani ambao sasa hivi serikali nao kuhakikisha kwamba tunanusuru mpango huu ambao ni wa muhimu sana, ambao kwa kiasi kikubwa nao una mchango mkubwa sana katika kupunguza vifo vya kina mama na watoto, kwa sababu hali iliyopo sasa hivi ukusanyaji wa damu umekwama, usambazaji wa damu umekwama, na kuna hatari kubwa sana mpango huu ukaja kwa collapse. Sasa ni jambo ambalo kwa kweli sisi wengine ambao tulikuwa na nia njema na mpango huu na sisi unatuumiza roho kidogo. Sasa nilikuwa nataka nipate majibu ya Mheshimiwa Waziri, ni mkakati gani ambao wanao kuhakikisha kwamba huu mpango nao unasimama na unakwenda mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo nilikuwa nataka kuligongelea ni swala la ununuzi wa vifaa. Sasa hivi serikali imekuwa inanunua vifaa vitendanishi na vifaa tiba, lakini kwa utaratibu ambao unatai hela nyingi sana za serikali. Utaratibu huo wa kwenda kununua mavifaa sasa hivi umepitwa na wakati. Teknolojia zinabadilika. Tunaingia gharama kubwa sana ya kumaintain vifaa ambavyo baada ya muda fulani teknolojia yake inakuwa inapitwa wakati. Dunia sasa hivi wajanja wote wameshahama. Sasa siku hizi kuna watu sisi tunajua volume ya upimaji wa ukimwi nchi. Tunajua volume ya chemistry test ambazo tunazifanya. Tunajua volume ya blood test ambazo sisi tunazifanya. Kuna haja gani ya sisi kuingia gharama ya kununua mavifaa badala ya kuingia mkataba na makampuni haya makubwa?
Sisi tukawaambia kwamba tunahitaji testi milioni 25 za ukimwi kwa mwaka, tunahitaji testi milioni 50 kwa mfano mathalan za chemistry, testi labda milioni 100 za hematology kwa mwaka, ili sasa.
Asante.